Lakini bila kusahau kwamba usisahau kutuma sadaka. Hilo ndo swala la msingi. Ili ubarikiwe lazima utoe sadaka. Na kupitia namba zetu baba hii tunakata tu tunaendelea. Karibu sana, niendelee kukaribisha Heaven FM.
Nimesikia matendo ya
Amen. Tumeomba kwa ajili ya kusaidia watu na tutaendelea kusaidia watu.
Mungu wa milele.
Mama alikuwa anaumwa ukimwi na tumemwombea na amefunguliwa na sasa hivi hana kabisa HIV. Hivyo usihofu juu ya ugonjwa ulionao.
Baba, ninaona nikuabudu, maana
Uko na mimi Apostle Sangaulile ambaye ninakuletea hichi kipindi moja kwa moja live.
matendo yako ni mengi sana, ishara zako Baba
Nikwambia nikutoe hofu kabisa. Wewe una gono, kisonoria, sijui kila aina ya ugonjwa na takataka zote. Pale ndio kiboko ya mambo yote. Hivyo nikukaribishe kabisa. Siku ya Jumapili tutakuwa tuna ibada kubwa sana. Ibada kubwa sana na ya ajabu, na ya uponyaji, na yenye nguvu. Waimbaji mbalimbali kupitia kikundi cha Praise and Worship tutaongoza kanisani kwetu. Karibu sana.
ni nyingi mno, maana
Hizo zote ni sadaka. Ili uweze kubarikiwa lazima utoe sadaka. Kila Ibrahim mwenyewe alitoa sadaka. Imagine Ibrahim alitoa sadaka mwanae. Wewe hiyo buku mbili. Alafu sadaka zetu hatuanzie 1000. Sadaka zetu 5000, 10,000, 15,000, 20,000. Tutawapanga kwa vipango, lakini pia kusahau tutakuwa na mafuta ya upako na maji ya upako. Chumvi tumeagiza container zima. Tuna container. Kwa hiyo usihofu kwamba oh, pengine naweza nikapata chumvi kidogo. Tuna container tatu. Tatu kama sio nne, mnasaidizi wangu hapa. Anitumia message container tatu zimefika, bado container mbili. Sasa imagine, usihofu juu ya chumvi. Kwa hiyo chumvi ipo ya kutosha. Yaani unajitekea mwenyewe mpaka unasema oh yes, Apostle, hii inatosha. Ingine ukipenda wewe kapikia hata kalie chumvi. Na kila pakiti tutakuzia kwa shilingi, pakiti moja tutakuzia kwa shilingi 20,000, 20,000. Usiwaze. Usiwaze mtu wangu, sababu wewe ni moja ya mwanangu, siwezi nikamkamua sana. Eti nimuuzie 50,000. Pakiti moja 20,000 inatosha sana. Na Mungu naamini atakwenda kufungua. Sikiliza, karibu kwetu tunakwenda kupeleka moto, tunaenda kuyapelekea moto matatizo yote, shida zote, majini yote tunayapelekea moto wa ajabu.
Haleluya! Yes, mataifa yote ya dunia njoo tumwimbie Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Daudi anasema hata wakati moyo wangu unakuwa na woga, ni kwako Mungu
Tunakwenda kuombea mapepo yanaenda kucheza kama mayele. Yaani unarudia toka, linatikisika, toka, tikisika, toka. Likishindikana tunapiga mpaka ngumi. Unajua kuna mapepo mengine mabishi, piga mpaka ngumi, piga buti ili mradi uwe salama. Tunachotaka uwe salama. Yaani pale ni kazi tu kazi. Tumekuja kwa ajili ya kufungua watu na tutafungua watu bure kwa chumvi, mafuta na maji. Tutafungua watu. Kwa hiyo nikusitize kabisa, karibu kabisa ni kwetu.
ninajileta, maana hakuna aliyekutumainia akapata haya. Haleluya! Yesu ni mfalme, nikuabudu. Uliniumba nikuabudu, uliniumba nikuabudu.
Kwa mfano kuna baba mmoja alikuja Jumapili, alikuwa na shida ya mguu. Ule mguu ulivunjika. Ule mguu ulivunjika na ulivunjika ukakatwa kabisa. Katwa kabisa. Wakachukua ule mguu wakaenda wakauzika. Akaenda akafungwa limhogo hapa. Oh, alipofika kanisani nilisikia uchungu sana. Kwa kweli unamtazama mara moja, yani ni uchungu sana. Nikamwambia Mungu, why? Kwa nini watu wanateswa hivi? Na si mapenzi ya Mungu, kumbuka ni nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nakupa huu ushuhuda ili ya kwamba uweze kufika kanisani kwetu, hata matatizo namna gani unaweza kusaidiwa. Yule bwana akafika pale kanisani. Kwa kweli wakati tunaingia na panda madhabahuni nikawa kwanza kumuona. Ile kumuona tu, ai, nikajisikia huzuni. Kwa kweli nilimuita mbele. Niita mbele, nilichomwambia cha kwamba akalete mguu kule ulipokuwa umefukiwa. Ni kweli mguu uliletwa pale. Baada ya kuletwa ule mguu tuliomba. Omba, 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 omba. Watu waliomba mpaka walilala. Lakini Roho wa Mungu ananiambia omba. Kila nikitaka nimechoka, lakini Roho wa Mungu ananiambia omba. Unajua hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msichoke kuomba maana mjui wakati wala saa.
Mimi nilivyokumbuka hilo andiko nikaendelea kuomba, omba, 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 omba. Nikaendelea kuomba, mara ghafla naona mguu unaanza kujivuta. Ile andiko la mifupa mikavu sasa ndio linatimia. Naona mguu unakuja, mguu unasogea, mguu unapaja unasogea, mara vikaunganika. Mara akawa hai, watu wakashangilia pale. Sikiliza, usikate tamaa juu ya maisha yako. Mungu yupo. Amen. Basi kwa wakati kama huu nitakwenda kukaribisha wewe ndugu msikilizaji ambaye utapiga simu mahali hapa na kuniambia ni nini changamoto ulionayo, nini matatizo ulionayo, nami nitakutabilia, nami nitakwenda kukuombea. Lakini bila kusahau basi kanisani kwetu tuna maji ya upako. Nitakupatia maji ya upako. Pia tuna chumvi ya upako ambayo itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Amen. Ndio. Naona simu yangu inaita sasa. Naam, alo kwenye line. Ndio, unapiga simu kutoka wapi? Ndio. Bila shaka naongea na Joseph. Ndio. Sikiliza. Umeshafika kwa Apostle. Mimi ndio Apostle Sangaulimile. Sikiliza. Wewe Joseph unakaa Mbagala. Ndio. Ndio. Kila napoangalia katika ulimwengu wa kiroho ninaona ndoa yako ina shida. Ndio. Ndio, usio na hofu, usio na hofu Joseph. Tupo kwa ajili ya kukutatulia matatizo yako, shida zako. Nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho ninaona kabisa ndoa yako ina shida. Kuna mwanaume ana pesa zake anamfuatilia mke wako. Na sio tu kumfuatilia. Na hivi juzi juzi wamelala mpaka gesti. Ndio, alikuaga akasema anakwenda nyumbani kwao. Hakwenda nyumbani kwao. Alienda gesti na akalala na mwanaume mpaka asubuhi. Ndio, usihofu nitakusaidia. Naam. Mpenzi msikilizaji, huyu alikuwa ni Joseph ambaye anasumbuliwa na ndoa yake. Amini hata na wewe ambaye unakwenda kunipigia simu saa hii, Mungu anakwenda kutendea vitu vya ajabu. Mungu anakwenda kubadilisha kwa namna ya pekee. Tunamwamini Mungu ambaye tunamwabudu. Naona simu nyingine inaendelea kuita hapa, nitakwenda kuipokea. Yes, hello kwenye line. Ndiyo, naongea na Mwajuma. Mwajuma, unapiga simu kutoka wapi? Chanika. Chanika sehemu gani? Ndiyo Mwajuma. Mwajuma, kuna mtu anaitwa Asmani. Sijui unamfahamu? Ndiyo. Huyu Asmani anaonekana ana wake wawili. Ndio, usilie Mwajuma, usilie, usilie, usilie. Nisikilize mimi. Nisikilize. Mimi ndio nabii na ndio maana nimeyajua haya. Naona katika ulimwengu wa kiroho, naona katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba umepokonywa mume. Amekutelekeza na watoto pia. Ndio. Sawa, usijali. Ndio, ndio. Ndio. Wewe unataka tumwombee maombi ya namna gani? Kwa Mwajuma unataka tuue kabisa. Atoweke kabisa katika ulimwengu. Na mpenzi msikilizaji wa Heaven FM, unaona jinsi gani watu wanavyoteswa mpaka wanatamani kuua kabisa. Huyu ni Mwajuma ambaye mume wake amebebwa na amekuwa na watoto wawili wakiteseka huku na huku. Mume kaisha shikiliwa. Sasa sikiliza Mwajuma, nikwambie kitu kizuri. Hakikisha unafika kanisani, nitakwenda kukuombea. Hebu njoo na watoto wako. Njoo na watoto wako kanisani nami nitakwenda kukuombea. Ninaamini kwa maji ya upako na chumvi ya upako utakwenda kufunguliwa na mume wako atarudi. Sema amina. Amina. Pia usisahau sadaka yako ya ujenzi, sadaka ya marimbuko, sadaka ya kumtolea Bwana, sadaka ya kusapoti huduma. Tuna sadaka mbali, tuna aina sadaka kama 10 ambazo tunakwenda kutoa. Amina. Tuna sadaka kama 10 ambazo tunakwenda kutoa kanisani kwetu. Ninaamini utabarikiwa. Amen, amen, amen. Asante sana. Na hii ndiyo Heaven FM.
Halo kwenye line. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Anifa, napiga simu kutoka Mbweni.
Ndiyo.
Ndio baba.
Karibu sana.
Asante. Baba, mimi nikilala naota nakojoa, lakini nikiamka asubuhi nakuta kweli nimekojoa kitandani.
Ndiyo. Ukilala unaota unakojoa. Ukiamka unajikuta umejikojolea.
Ndio baba.
Oh. Hilo ni pepo. Katika ulimwengu wa kiroho naona umerogwa. Tena umevurugwa kweli. Na ndio maana kila siku unaanika magodoro nje. Pole sana binti yangu, pole sana. Amina. Basi nikukaribishe katika kanisa letu Church of Heaven siku ya Jumapili. Tutakwenda kukuombea na amini tutakwenda kufunguliwa kwa namna ya ajabu na pekee. Usisahau sadaka yako pia mwanangu. Amina. Mungu akubariki. Angalia watu wanavyosumbuliwa. Mtu kapewa jini la kukojoa kitandani. Yaani anakojoa kitandani hatari. Mkojo ukimbana anahisi anakojoa, anaota anakojoa. Akija kuamka kajikojolea kitandani. Simu, endelea kupiga simu ili tuweze kuzungumza nami hapa studio. Simu yangu naona inaita moja kwa moja. Yes. Hello. Ndio kwenye line unapiga simu. Nakusikia. Jaribu kupunguza redio sauti yako. Yes, hapo nakusikia. Yes, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Sofia, napiga simu kutoka
Sofia. Sofia mwanangu, ngoja nikwambie kitu. Ndio. Kuna mtu anaitwa, najaribu kuangalia katika ulimwengu wa kiroho, kuna mtu anaitwa Andrea. Ni nani yako Andrea? Oh, yes. Yes, Andrea. Ndio. Andrea nikiangalia katika ulimwengu wa kiroho ni mtu ambaye kama kafichwa. Ni kweli sio kweli? Wewe unasema amefariki, lakini mimi katika ulimwengu wa kiroho ninaona amefichwa. Amefichwa. Yaani kile ambacho umekwenda kuzika ni mzukule. Ni kama mgomba wa ndizi tu mmepewa na mmekwenda kuzika, lakini ninamuona ni mtu ambaye kafichwa. Ndio. Wanasema alipata ajali. Hapana, ile sio ajali. Zile ni nguvu za giza. Amepotezwa, lakini yeye yupo. Niendelee kusisitiza tu, karibu kanisani kwetu, na ninaamini tutakwenda kuomba na huyu atapatikana. Ndio. Usio na hofu, kuna mtu alikufa mpaka kaziko na tukafufua maiti tukamfufua. Tukafufua kaburi. I mean, tukafufua kaburi. Sawa sawa. Karibu sana kanisani kwetu. Amen. Usisahau kutuma sadaka yako kupitia namba hizo hapo chini zinapopita, Tigo Pesa, Airtel Money, TTCL, kila aina mitandao inayopita hapo, ili Mungu aweze kubariki. Sadaka ndio kila kitu. Tunaanza na sadaka, tunakuja na wewe. Usipotoa sadaka usitegemee kupokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana na mpenzi msikilizaji wangu, ninaamini popote nao ulipo pale unaweza kujiungamanisha kupitia redio yetu Heaven FM, na nitakwenda kukuombea maombi haya baraka na Mungu atakwenda kukufungua. Labda tu nikuombe. Baba Mtakatifu, mguse msikilizaji wangu huyu aliyetega sikio kaa zombi, kaa vampire, ananisikiliza tu mimi ili aweze kufunguliwa. Yuko na shida na shida, amekalia shida kuanzia chini mpaka juu. Yaani kila kitembea shida ni tabu mateso mbwa huyu. Afunguke akili aje kanisani niweze kumwombea afunguliwe, maana amekaa kaa tu kaa zombi karibu. Asante sana. Mungu awabariki.
Uliniumba